Ya Trackit iliwezaje kuwadanganya Wakenya kiasi cha bilioni 2 kuishia mkononi mwa Shehzad Tejani? Alifanikiwa vipi kuhadaa watu 12,000? Mashirika ya kutoa mikopo, kampuni za mawasiliano na hata serikali. Ni kampuni iliyozinduliwa mwaka 2004 katika jumba hili la Vision Plaza linalomilikiwa na mjombake Tejani, Jangiri Tejani au JT. Uchunguzi wetu unathibitisha ilianza kwa jina la Satellite Tracking, wakurugenzi wakiwa ni Shehzad Tejani na mjombake JT.
Mimi nikiajiriwa na Tejani, kampuni yake ilikuwa inaitwa Satellite Tracking Kenya Limited. Hata clients wenye tulianza nao documents wako nazo nasikia imeandikwa Satellite Tracking.
Lakini inadaiwa hao wawili mzozo ukaibuka kati yao. Shehzad Tejani akahamia katika eneo la Westlands, akabadili jina kutoka kwa Satellite Tracking na kampuni hiyo kuanza kuitwa Trackit, na kutoka kwa jina hilo la Trackit akabuni majina mengine tofauti, Netstar, Star Technologies na Focus Limited. Ikawa ni kampuni moja inayohudumu kwa kutumia majina mane, na kupitia kwa majina hayo wakajipatia wateja 12,000. Na hapo ndipo benki na kampuni zote za kutoa bima pamoja na serikali walianguka mtihani.
Kwa mfano unaona kampuni kama Nesta, hiyo ukiuliza wa insurance watakueleza. Ilikuwa Nesta, wao walijua hiyo ni kampuni tofauti, kumbe hii kampuni ya tracking.
Na tatizo kubwa, alikuwa na wateja hao 12,000, lakini akawa na vifaa vya magari 4,000 pekee.
Sometimes, okay, we could be having clients, but we don't have stock for the unit. He tell us, okay, take the vehicle to the workshop, we organize. Later, I got the unit cannot go, or the unit cannot come for the workshop.
Na mfanyakazi huyo anakiri kampuni aliyohudumia ilivyochukua fedha kabla ya kutoa huduma. Na kisha anatuarifu magari ya wateja yalifika hapa nyakati za asubuhi na jioni mmiliki kuchukua gari na kuhadaiwa gari lake tayari limewekewa kifaa hicho.
He just come and tell you, hii gari na hii mpeleke parking, pending payment.
Katika mikutano yetu na wafanyakazi tunafahamishwa jinsi baadhi ya wateja waliwekewa vifaa hivyo na mitambo kuzimwa baada ya siku chache, na walipotoa lalama zao kuagizwa kurejea tena kwa majaribio, lakini waliporejea vifaa hivyo viling'olewa kutoka kwa magari yao na kuwekwa kwa magari ya wateja wengine tofauti.
Tutawekewa unit leo and then after one month ama 2 months, because hatuna stock, see, tarudi ni kucall back nikwambie, okay, come kuje. Ukisha kuja nakwambia kuna problem ama checking fulani iko shida mahali fulani, and then hiyo unit yako nitatoa niweke kwa gari nyingine.
Na kwa wateja ambao hawakuwekewa vifaa hivyo na kuonekana wajanja zaidi kwa kutaka kufanyiwa majaribio, wafanyakazi wa Trackit wanadai kwamba Tejani aliwaagiza kuwadanganya wateja hao kwa mtandao ulikuwa chini.
Nakwambia, okay, now the system is not working, now the system iko, the server iko chini kidogo, we are not able to see, sababu anajua vizuri you will hit production.
Mbona basi walishiriki katika ulaghai?
My hands were tied. I couldn't do anything. I lose my job. Where will I go? Like now, niko na macertificate zangu natafuta job.
Na licha ya ulaghai huu, Tejani alionekana kuwa mtu wa kuheshimiwa na kampuni yake hata kupewa tuzo la Afrika Mashariki. Na kisha tunagundua kwamba kuna aina mbili za vifaa vya kunasa magari humu nchini.
Kuna VLU, mpango ambao unatumia aina ya redio, na iwapo utataka kufahamu gari lako lililopo ikiwa unatumia mtambo huu wa aina ya VLU, ni lazima kwanza kuwasiliana na kampuni iliyokuwekea mtambo aina hiyo, na kisha kuna ule mpango mwingine wa satellite. Wale waliotumia mtambo huu waliweza kuelekea kwenye tarakilishi kutafuta maeneo ambapo gari lako lipo.
Mtambo huu wa satellite pia unaweza kutumia simu ya mkono kuhakikisha iwapo umewekewa kwenye gari lako. Kupitia kwa njia ya simu unatuma ujumbe mfupi kwa gari lako na kuandika jina tafuta, na kisha utapata ujumbe kama huu kukuonyesha gari lako lilipo.
Satellite tracking, Trackit, Star Technologies na Nesta, kampuni moja ya Trackit ikajipa majina mane na kudaiwa kuwatapeli wa Kenya miaka 4 bila Mkenya kugundua.
Na hata Afrika Mashariki kuwapa tuzo la Superbrand kwa ukiwa mwaka 2007. Lakini la kushangaza ni jinsi kampuni hii ilivyoweza kuwatapeli wa Kenya miaka hiyo yote na hata Afrika Mashariki kwa kutumia majina mane, lakini kampuni moja. Purity Mwambie, KTN Leo, katika afisi za Trackit.